Y'all ain't ready for this. New Virtue in the house. We about to dance. Get down. Oh yeah. Wait, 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 I can't get it right. Wait. I need my sisters for this, y'all. All right. My
Kazi nzuri. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru vile kwa kuitikia wito wa kutupitia.
Mm.
Yeah.
Basi.
Yeah, niliona tufike kwanza and then labda tuongee mawili matatu kabla sija kuzungusha kuchungulie kuangalia shughuli zetu zinaendeleaje, lakini nashukuru vile vile kwa kukubali kuja.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nashukuru sana, najua una schedule ambayo iko tight, lakini nilipozungumza na ndugu zangu nikasema kuombe vile vile ubariki hizi shughuli zetu, unajua tena zilivyokuwa zina macho mabaya kulia na kushoto.
Mm. Kweli. Ah, ndio. Kabisa.
Zina macho mabaya kulia na kushoto, na sisi toka tunaanza shughuli zetu nia kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vijana iwezekanavyo, kwa sababu sisi tulishindwa kusaidiwa vile vile.
Ndio. Mm.
Sasa tukaona kama tumeshindwa kusaidiwa, tuhangaike tufungue kitu ambacho kitawasaidia wengine.
Sawa kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema ni vizuri vile vile tukipata ushirikiano wa watu ambao nyinyi wengine mmefanikiwa kuliko sisi, na sisi tungeomba tuwe kama wewe pia vile vile, lakini yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda nikasema tu tufahamiane and then nikuonyeshe kidogo shughuli zetu and then tuombe and then ndio tunaposaidiana na sisi.
Mm. Sawa. Mm, ni kweli.
Nafikiri niliwaahidi wakina Lili kwamba na mimi vile vile, unajua wengine wanaweza wakawa hawajui wakati na wewe vile vile unafanya hizi shughuli, lakini kwa kamguvu kadogo tu haka nilikokuwa nako kanaweza kasaidia na kenyewe
Sawa. Ah, sio kidogo sana.
kadogo tu lakini katasaidia.
Sawa sawa.
Yeah.
I said, hey, you, we gon' switch styles, 'cause ain't nothing wrong with dancing a while. 'Cause we be getting down, praising him all the while. And we can't stop until somebody shout.
Nahitaji kupa introduction. Sasa ndio mkuu wa matangazo, program manager wetu wa Clouds FM. Bwana, naomba tutembee.
We ain't hurting nobody.
Huku juu tuna redio mbili, tuna Clouds FM na Choice FM. Kwa hiyo hiki ni chumba cha watangazaji wa Clouds FM ambao mimi ndo mkuu wa vipindi wa Clouds FM.
Ndio.
I said, hey, you, we gon' switch styles, 'cause ain't nothing wrong with dancing a while. 'Cause we be getting down, praising him all the while. And we can't stop until somebody shout. Hey, whether there's two or three in this place, there's just enough to give him praise. So what I tell you.
Departments kama za kubook matangazo, departments kama za habari, department kama vile vyumba vya maandalizi ya kupeleka vitu hewani na studio na department ya muziki, vyote vinaonana.
Mhm. Mm. Ndio. Ah,
Vyote vinakuwa vinaonana, vinafanya kazi pamoja.
na monitor fulani.
Exactly. Kwa sasa mtangazaji kwa mfano akikaa hapa kwenye system, bahati mbaya hajawashwa lakini ningeweza kudemonstrate vizuri.
Okay. Mm. Ndio. Sawa. Mhm.
Akikaa hapa ni kwamba matangazo yake ya biashara yote anayaona.
Ndio. Mhm.
Muziki wake wote uliopangwa kwa mujibu wa idara ya muziki na kwa mujibu wa idara ya utafiti wa muziki kutokana na nyimbo zinazohitajika anaziona, na vile vile kipindi chake anakiona, habari anaziona, kila kitu kinakuwa centralized, lakini vyote vinakuja hapa.
Ndio.
Unaona, japokuwa outlets zinakuwa tofauti tofauti, kwa sababu mtu anabook tangazo lazima aende chini kwa book tangazo liingizwe kwa system, ikishaingizwa kwa system automatically system inakuja huko na inamwalert kwamba tangazo fulani kuanzia siku fulani linaanza, kwa hiyo litakuwa kwenye kipindi chako.
Ndio. Mm.
So inarahisisha sana kazi hapo hapo, yani ina combine vitu vyote hapo hapo. Kama kuna simu ambazo watu wanapiga au kuna watu wanatuma ujumbe SMS kuomba nyimbo au kushiriki kwenye mada, anaziona zile simu na anaweza akazichagua kabla, akisema bwana, okay, mada yetu ni hii, hebu tukusikize, una nini cha kusema.
Mhm. Ndio. Ndio. Si. Ehe.
Anasikiza, anaona ah, huyu mtu anafaa kwenda hewani.
Ndio.
Ana screen kabla ya kupeleka hewani, kabla.
Kabla.
Yani it's a beautiful system.
Safi sana. Hiyo ni nzuri.
Yeah, it's your boy T-Bone, y'all. Everybody get your hands up, stand up And rock with me. It's the king of these conscious rhymes, so vibe with me. Finna do it like it never been done. Praise music for all the people in the church, in the club, yep. And all the thugs who be throwing it up. There's even formed drug dealers who be slanging them dubs, huh? For the Indians, blacks and Creoles, Boricuas, Brazilians up in Rio, huh? It's your boy T-Bone and Virtue. The beat's so hot, watch out, it might hurt you. Uncle Freddie, he's tan caliente. Whether it's hip-hop or para mi gente, we move the crowd like we do a merengue. Give the devil black eyes, knock out dientes, and rock crowds to the break of dawn. Now 1, 1, 2, 3, get your praise on.
Kwanza naomba nitoe shukrani kubwa kwa Nabii Dennis kwa kukubali kuja. Ni mtu ambaye ana shughuli nyingi sana, lakini kutokana na ujana wenu na ujana wetu sisi alikubali kutupa muda wa kutuombea, kuombea shughuli zenu na kuombea jengo letu. Kwa nikasema najua watu wengi wako busy, lakini tuchaguane tuje tuombe kidogo tuendelee. Kwa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kukubali kuja. Na naomba utuchukulie sisi vijana ambao bado tuna safari ndefu, utuombee. Asante, karibu.
Nashukuru sana kwa nafasi ya baraka. Huwa tunasema sisi shalom, maana yake ni peace. Yaani shalom ni neno la Kiebrania. Kwa wale ambao wamesafiri kwenda nchini Israel watakuwa familia na neno shalom. Kwa hiyo tunaposema shalom maana yake ni peace. Kwa hiyo nasema sasa shalom. Na nyinyi mnaitika hivyo hivyo shalom, maana yake ni peace, peace. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja na kushiriki pamoja nanyi, nafasi ya baraka, nafasi ambayo kwa ujumla wake Yesu mwenyewe anafurahi kwamba namwakilisha kuwabariki watu wake duniani. Unajua, katika maono nilionayo ni kwamba watu wote bila kujali dini, madhehebu, ni raia wa ufalme wa mbinguni. Bila kujali mipaka, wote sisi ni raia wa serikali ya ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo nimeamini siku zote na nimekuwa sawasawa kabisa, kwa sababu Yesu Kristo alihubiri habari za ufalme wa Mungu zaidi kuliko habari za dini. Kwa hiyo kwangu mimi najisikia furaha kuwahudumia raia wa serikali ya ufalme wa mbinguni kwa ujumla wake. Wakati fulani kuna mhubiri wa Marekani anaitwa Billy Graham, kama umewahi kumsikia. No, umewahi kumsikia Billy Graham? Baadhi yenu? Okay. Ni mmoja wa wahubiri wakubwa, mhubiri mkubwa duniani. Wakati fulani alikaribishwa Hollywood, na alipofika Hollywood kwa wachezaji wa filamu walimwalika. Kwanza alisita kwenda, baadaye akaenda. Alipokwenda alikuwa anafika, kuna kitu wanaita red carpet, ambapo kunakuwa na kama unapewa nani tuzo fulani kama mtu maarufu mashuhuri duniani. Kwa hiyo walimpa ile tuzo kwa sababu alikuwa ni mtu anakusanya makusanyiko ya watu wengi kila mara, kwa hiyo wanamheshimu, kwa hiyo walimpa ile tuzo wacheza filamu ya Hollywood. Sasa point yangu ya kuongelea hiyo ni hii hasa, alipokuwa anafikiri kwenda, akawaza kwamba itachukuliwaje na yeye ni mhubiri, kaenda Hollywood. Mungu akamwambia hivi neno ambalo ni the same na mimi Mungu alivyoniambia kufika hapa, kwamba it's not about you, it's about the future. That's powerful. Kwamba usiwaze kwamba wewe ni mhubiri Bill Graham sasa unaenda Hollywood, lakini waza future, Watoto wa watoto watakaozaliwa katika historia ya Hollywood, watakapokuta majina ya watu walioenda kwenye red carpet, watamkuta Billy Graham. Watasema huyu ni nani? Watasema huyu ni mhubiri fulani. Kwa hiyo itakuwa ni njia yao ya kumjua Mungu zaidi katika maisha. Kwa hiyo na mimi pia nilichukua nafasi hiyo kama nafasi ya thamani kuja kushiriki pamoja nanyi, kama nafasi ambayo ya kuangalia mbele ya kazi ninayofanya. Kazi ya media ni kazi nzuri, ni kazi ya baraka. In fact, Yesu Kristo katika mahubiri yake anasema, mnapohubiri utangazeni ufalme wa mbinguni. Alisema, anatumia neno hilo, tangazeni, broadcasting the kingdom. Kwa hiyo na ninyi pia mnapofanya shughuli zenu mnawafikia watu wengi kwa habari mbalimbali, lakini pia mmetupa na sisi nafasi katika redio yenu ya kutamka maneno angalau ya ufalme wa Mungu. Kwa upana ule mliopanuka, ndipo na ufalme wa Mungu na wenyewe umepata nafasi ya kufika. Kwa sababu hiyo, Mungu amechagua kuwaheshimu ninyi wote kwa ujumla, tukianza na wakurugenzi wakuu walioanzisha hii shughuli nzima. Mungu ameamua kuwachagua kuwa mbegu fulani teule ambayo itafika mbali baadaye na kuwagusa watu wengi zaidi, ili katika kufika kwenu mbali kupanuka, na ufalme wa Mungu utapanuka vivyo hivyo. Kwa hiyo nataka nichukue kwanza nafasi kuwashukuru kwa sababu mmeweza kutusupport na sisi, mmenisupport mimi katika kazi ninayofanya ya kuwafikia wengi kwa njia ya matangazo yetu. Kwa sababu hiyo kila matangazo yetu yanapokwenda yakiwafikia watu, ndivyo Mungu anavyoendelea kuwapanua ninyi katika shughuli zenu na expand katika shughuli zenu. Kuna neno nilianza kumwambia ndugu Joseph, CEO, nilimwambia wakati tuko juu, nikamwambia sasa unajiandaa kupanuka zaidi kwenda mbali. Nasema kwenda mbali. In fact, niliongea neno hilo prophetic nikijua ya kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 41 Biblia inasema hivi: anayemkaribisha nabii kwa sababu ni nabii atapata thawabu ya nabii. So kitendo cha kupata thawabu ya nabii ni kwamba sasa naweza kukuona sio tu mipaka mliofikia sasa hivi, naweza kukuona unafika mbali zaidi baada ya tendo hili la leo, na baada ya miezi 8 ijayo unapanuka na kufika mbali zaidi. Na hii nimeongea prophetic kama vile nafasi yangu ya unabii ilivyo. Mnafika mbali zaidi, mnapanuka mipaka, mna expand na mnaanza kuwa na I prophesy this to your activities concerning media. Kwa sababu mmeheshimu mamlaka ya nabii, Mungu anawapa nafasi ya kuwa media yenye nguvu among the secular media. Among the secular media. Kwa hiyo vitu vyote vinavyokatisha tamaa, vilivyowakatisha tamaa, msiangalie hivi. Angalia hii promise ambayo Mungu anaipromise. Kwa sababu hiyo, baada ya kuongea hayo, na mambo mawili nataka kuzungumza kumalizia sentensi mbili muhimu ambazo ni kama hekima fulani nilizoziona katika maisha napomtumikia Mungu na challenges nyingi ambazo nakutana nazo na ninashinda. Mojawapo ni hii, nitainukuu kwa Kiingereza tu kwamba little minds are subdued by great minds, so keep flying higher and higher. Hiyo ni sentensi moja nimekuachia. Msiangalie sana little minds, angalieni great minds. Little minds imeshavuka, tunafanya mambo makubwa. Mtu akija na maoni, fuateni ile vision yenu. And then ya pili ambayo nataka kuachia nayo ni people with chicken vision are subdued by people with eagle's vision. So go ahead and dream bigger and bigger. Dream big.
Never stop dreaming. Dream big. Siku zote kuna chance moja zaidi katika maisha. Tunasema sky is the limit, but mimi nadhani hata sky sio limit according to me. If you dream bigger, you will get what you want. Usiangalie sana people with chicken vision. Chicken vision maana yangu ni kwamba kuku always anaangalia vitu vya karibu hapa, lakini eagles wana tabia ya kuangalia mbali sana na kuspot vitu vya mbali. I think we have to think that way. Baada ya kusema hayo, sasa nataka niwabarikie na niweze kuwa nimemaliza shughuli hii. Na ninaposema baraka, ningetaka tusimame, iwe nafasi nzuri kwa ajili yetu. Katika kusema baraka, ninatamka tu maneno ya kinabii, kwa sababu mimi sio mchungaji, mimi sio askofu, mimi ni nabii. Na kazi ya nabii huwa ni kutamka. Katika Biblia manabii waliwabariki watu, walitamka mambo makubwa sana na yametokea. Na mojawapo nilokutamkia ni 8 months to come. Izingatie sana kwamba you are going higher, pamoja na watu wote waliokuwa connected to you all ambao ni viongozi. You are going really high. Kwanza natamka baraka ya kwanza ili kuweza kufanikisha maneno haya ninayosema. Hamna magonjwa yatakayowazunguka na kuwafuata, kwa sababu maono haya ni lazima yakamilike na kwenda mbali zaidi. Na adui mmojawapo wa kukamilisha maono haya ni magonjwa. Kwa hiyo magonjwa yote na ya put to rest. I put all sickness to rest in Jesus name. Pili, natamka ya kwamba kuanzia sasa, kwa sababu nimefika mahali hapa na kukanyaga mahali hapa kwa ile ahadi aliyoniahidi Mungu ya kwamba atakaye kubariki nitambariki, nami nasema ya kwamba atakayekuwa enemy wako atakuwa enemy wa Mungu moja kwa moja. Kwa maana hiyo utaendelea mbele na kuprosper bila kujali enemies, kwa sababu enemies watakupa challenge tu ya kuweza kufikia even greater dimensions in life. Nasimama kinyume na ajali zote ya kwamba muweze kufulfill your great vision. In the name of Jesus, nimewabariki ninyi nyote na nimebariki jengo hili pia na kazi yote. Mwenyezi Mungu yu nanyi. Amen.
Virtue. Yeah. In a world that seems so fake, artificial everything. Ooh, I know you wanna be real. In the mirror constantly, never liking what